Anza, si ndio? Mtazamaji wa Ayoma TV, hapa tupo katika dimba la Ushirika kuelekea mchezo wa Polisi Tanzania dhidi ya Simba. Sasa katika mchezo huo bwana, hapo uwanjani tumekutana na mmoja kati ya shabiki wa klabu ya Young Africans katika maeneo haya ya uwanja. Baba, mambo vipi kwanza?
Shwari kabisa, niambie.
Kwema?
Fresh kabisa.
Mwanangu umejiamini kabisa kuja na jezi kuja uwanjani.
Na uhakika. Jizo hiyo taka kaponea chupu chupu tu alikuwa amalize wewe.
Bwana, leo ushindi unaenda wapi unavyoona?
Tunaenda polisi uhakika.
Sasa hujavaa jezi ya polisi.
Sasa mimi na Yanga, mimi nataka natetea timu yangu. Hizi kwa kileleni yani.
Bwana, ndugu yako mwombe njaa.
Alikuwa kumwambia jambo jana ananiambia njaa.
Sasa wewe usipo kileleni tayari.
Bado nataka nipande pointi 13 15 kuendelea.
Kwa bado hujaridhika.
Bado sana.
Unataka pointi ngapi kae juu pale?
Nataka akose leo nione na 11 juu.
11. Clear kabisa.
Kabisa yani.
Bwana, leo Simba anataka kwa ushindi leo lazima aondoke na pointi 3 leo.
Hapana, haiwezekani.
Kwa nini?
Nikwambia mimi hapa. Tanga hiyo juzi wamekosa kosa tu soko wafe. Bahati mbaya tu dakika za mwisho Kagere akawasaidia yani. Lakini hamna.
Wanaamini na kikosi kizuri. Kama kinaweza kupindua matokeo.
Kwani polisi ana kikosi kizuri kwani? Polisi ana kikosi kizuri, hawezi kupindua matokeo hapo maisha.
Simba anasema kikosi chake ni bora, anaweza kuamua matokeo muda wowote.
Hapana, hapana. Utaniambia baada ya mpira mwisho tutafute.
Bwana, Coastal Union pale walishindwa kuamini kitu kilichotokea.
Ni uzembe wao kidogo tu, walirudisha mpira nyuma ila wangeenda mbele kwa mbele, ile pale walikuwa wanamuua Simba kabisa. Ilikuwa draw.
Wewe unaona wapi timu yako bwana dhidi ya Simba? Unaona nafasi mnayo kwenye ubingwa?
Nafasi ubingwa tunao. Ubingwa tunao.
Ubingwa upo.
Upo. Ngoja hapa akifa point 11 utaniambia.
Mapema.
Hatukuja ushirika, tuenda Shabiri ya Karume Arusha. Tukapata goli moja, tunamshukuru Mungu dakika za mwisho. Tukapata pointi 3 muhimu kwa polisi. Sasa Simba leo hapa anakufa. Serious, utaniambia mtangazaji.
Bwana, Simba hii unaiona vipi msimu huu?
Ni kimataifa ni nzuri, lakini kwa nyumbani bado sijaiona kwamba bora upo kama ule wa kawaida.
Kimataifa ni
Ni nzuri na isifu sikusema kweli, kimataifa iko vizuri Simba.
wanaopiga mwingi.
Wapiga mwingi. Lakini nyumbani hapa tunajua na sisi wenyewe.
Bwana, wale jamaa hata finali unaona sasa finali ndio wanafika.
Viral yeye nafika anamaliza.
Anamaliza fika finali.
Sasa sijajua hii mechi ndio kundi alopangana sasa hivi gumu. Watu waone kwa siwezi kujua kundi pangalo gumu sana sasa hivi.
Ile unavyomuona msimu huu finali.
Kwa mataifa ametembea vizuri, lakini sasa kama finali sijui tuangalie robo kwanza tunafika wanafika wapi kimataifa, tuko pamoja, tunafanyaje?
Kwenye wanasema kwamba msimu huu bwana finali kombe la kwao. Shirikisho pale.
Sijajua kusema kweli. Mimi siwezi kuzungumzia sababu kuna timu kubwa zaidi ya Tanzania, sisi timu zetu ndogo bado. Kuna wachezaji wakubwa kama kuna Pangalo sasa hivi. Sijui, lakini tuombe Mungu, muombe Mungu. Kwa upande wa nani wa FA tuombe Mungu.
Wanasema wanakubeba.
Na yeye anamwambia nambeba mimi, nachukua kombe la nyumbani ile.
Huyo anakubeba tena timu nne.
Kila mmoja sasa hivi anaenda kivake.
Kwa Simba kajibeba mwenyewe.
Sitamwambia, mimi kila mmoja anaenda kivake. Mimi sasa hivi nachukua kombe hili.
Cho kombe.
Kichukua kombe sasa kivangu naenda kivake.
Kwa bebu.
Hapana.
Amesikia basi sasa basi. Kwa hiyo kama aje bwana Polisi Tanzania leo una jeuri gani kuishabikia bwana?
Bado.
Unaona leo nani anapewa kilio Msimbazi?
Sinaiona. Unajua sio katoka kama mpiga Azam ndani na nje. Hapa ni kwake.
Shirika
Haya, mechi ya polisi aliyocheza yeye na Simba ilikuwaje kama una kumbukumbu? Ilikuwaje?
ya mwisho.
Ya mzunguko wa kwanza ilikuwaje?
Mzunguko wa kwanza
Polisi na Simba walicheza da pale ilikuwaje?
alishinda Simba
Dakika za ngapi?
mwishoni.
Dakika niongeze, si ndio? Basi ngoja tuone leo. Nashukuru.
Sasa nataka nijue mengi sana kuhusiana na Yanga Afrika.
Watu tuone. Sasa inatosha.
Yanga Afrika nasikia mchezo wa mazoezi ya makombe.
Hapana, bado kidogo. Bado kidogo. Kuna mechi na Simba.
Bado tuna
Ngoja. Yaani kuna hivi. Tuna mechi ngumu na Simba dabi, tunajua ni ngumu. Sawa. Kwa hiyo mbwa tukishacheza dabi na Simba ndo tutajua kwamba taangalia game zilizobaki kwamba tunafanyaje.
Dabi Simba na dabi ya Simba na penye pressure kidogo.
Pana pressure. Sasa pana pressure ni ngumu kusema kweli, hiyo siwezi kuzungumzia hizo.
Mechi ngumu.
Ni ngumu. Ni ngumu, ni ngumu.
Lazima mjiandae kisaikolojia.
Na Mungu naye alitusumbua. Kwa hiyo bado sana. Kwa hiyo kama mechi 4 5 hivi tukipita hizo, Mungu anaweza akajalia. Moja mwana Simba leo.
Wapeni pressure, na wapeni pressure.
Hamna shida, moja mwana Simba yuko hapo mama.
Bwana, mimi nataka nizungumze kitu kimoja. Pira la Nabi unalionaje? Pira la Nabi.
Ni nzuri, ni nzuri. Hiyo ni kocha. Ni kocha. Akifanya sababu anafanya sababu za akili. Kama juzi wewe uliona kaingia nani Christian nani Ngushi? Muona Kishi Mbusi, unaona alichokifanya, mpira ukabadilika.
Crispin Ngushi.
Tulizidiwa kweli mara kipindi cha kwanza tulizidiwa, kipindi cha pili ndo kama ilivyokuwa hivyo Ngushi mmoja kwa moto kamaona Maela alichokifanya. Nani? Pamba sio Pamba.
Sana Geita.
Tanzania Geita. Ni mechi ngumu, Geita wako vizuri. Tuombe Mungu tuangalie inakuwaje. Geita ni timu nzuri, tumecheza naye mara mbili. Tumemfunga goli moja moja tu. Basi. Kwa hiyo Geita Gold wako vizuri.
Geita Gold. Sema wanataka wapindue meza pale kwa Mkapa pale.
Geita ni timu nzuri. Timu nzuri.
Kwa hiyo
Tumecheza naye mara mbili, mechi mbili ndani na nje tumefunga goli moja moja.
tegemeo lolote.
Atamshinda, atashinda. Timu kubwa Yanga bana.
Yanga kubwa.
Kubwa.
Bwana lazima muondoke pale na msonge mbele.
Inshallah. Tuombe Mwenyezi Mungu.
Wewe unaambia nini mashabiki wa Simba ambao wamefurika hapa kwenye uwanja wa ushirika?
Unaona? Sasa sisi tupo, unaona tupo mmoja mmoja. Watakuja lakini fresh. Tu.
Waje tu.
Waje.
Tanzania na Polisi Tanzania. Polisi Tanzania nawaambiaje?
Tunashinda.
Mashabiki.
Mashabiki wa Polisi Tanzania tunashinda. Tunashinda hapa.
Kifua mbele waje.
Waje kifua mbele.
Ushindi upo.
Kwa hakika.